Kwa majina ni Grace Nyokabi, ninafanya kazi ya online na ninaishi huku Njiru. Leo nimekuja na hii video niuoneshe venye unaweza tengeneza pesa mingi through online. Online business ni ile business huwa unafanya ukitumia WhatsApp na ukitumia Facebook, unapost vitu zako. Hii kazi yangu ya online nilianza 2020. Nilianza kupost vitu, hadi na post na ninapata hata pesa mzuri per week. Huwa na make, ninapata more than 10K. Ndivyo upate pesa kwa hii business ya online. Haya, kuna point niko nazo zinaweza kusaidia hata wewe ndio ufaulu, ndivyo upate pesa mingi. Kwanza, una make sure you are active. Kama mimi kwangu huwa na make sure that nimepost kila wakati, kila wakati kwa WhatsApp kama mara mbili ama tatu kwa siku. Ukikosa kupost hiyo bidhaa zako, hata huyo customer hawezi kuitisha hiyo kitu. Lakini ukimzoesha kila wakati kuipost, anaona hiyo kitu ni ukweli, you are serious na anaitisha hiyo kitu. Point ya pili, nikipost vitu zangu huwa na make sure that vitu zangu ni clear, zinaonekana vizuri na ziko attractive. Ndio hiyo customer akiona anaiadmire na anaitisha. Ukikosa kupiga picha mzuri, unapata customer wako hawaoni hiyo kitu vizuri na hawatakuitisha hiyo kitu. Point ya tatu ni customer akikuitisha kitu, unastahili una make sure that hiyo kitu imemfikia ile wakati amekuitisha. Kama ni within 1 hour ama 2 hours ama hata ukichelewa sana siku moja hiyo isiishe. Kama mimi huwa nafanya hivi, customer akiniitisha hiyo kitu, huwa ninamuuliza unataka siku gani ni deliver. Akiniambia siku anataka ni deliver, huwa nina make sure hiyo siku nimeipeleka. Ile hasara unaweza pata ukikosa kudeliver hiyo kitu, unaweza pata ukimaliza siku mbili ama tatu hujadeliver hiyo bidhaa, unapata huyo customer ukimpelekea anasema haitaki. Ile wakati alikuwa anaitaka haukumpelekea, kwa hivyo saa hiyo hana pesa. Inabidi urudi na hiyo na umetumia fare ya kumpelekea na unarudisha hiyo kitu kwa store. Mimi huwa ninaona ni vizuri kwa appreciate customer, ndivyo siku ingine anatamani kununua kwako. Nikisha deliver, huwa ninamtolea hiyo kitu, ninaifungua, ninamuonesha, ndivyo anaiona, anaona ni attractive na anaona hiyo ndio alikuwa anaitaka. Ndivyo ananilipa, akishanilipa huwa ninarudi na nikisharudi ninamwandikia message, ninamwambia asante sana. Tip ya tano ni haya, customer akikuitisha kitu usiseme hauna. Kuna bidhaa huwa unaitishwa na customer na maybe unajipata hauna kwa store. Haya, unaongea na huyu customer namwambia mimi nauza hiyo kitu, anipe muda nimletee. Ninampigia, ninamuuliza unataka hiyo kitu siku gani ni deliver. Haya, tukiongea na yeye aniambie ni wakati mgani, huwa ninaenda, ninaichukua, ninakuja, ninampelekea. Hii biashara iko huru na unaweza uza kitu yoyote unataka. Asanteni sana kwa kunisikiza kwa hii video yangu. Nafikiria mmesoma mambo mingi kuhusu hii mambo ya online. Kwa maoni, maswali na comment, tukutane mesh.